Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV, kama ndo unajiunga nasi, kipindi hewani ni Maskani ya Waja Wema, na leo tumeweka kambi ndani ya Masjidi Bi Amina ambayo ipo Unguja Kusini. Tupo hapo kwa ajili ya kuwakilisha sadaka ambayo imetolewa. Sadaka hii ni sadaka ya kanzu pamoja na boksi mbili za tende. Sadaka za kanzu, kanzu zenyewe ni kanzu pure OG, kanzu za Kioman. Hii sadaka ya kanzu imetolewa na familia ya Bi Amina pamoja na wakishirikiana na chairman wa Al-Wadud pamoja na AQ Online TV Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kwa ajili ya kuhakikisha kwamba waumini wa Masjidi Bi Amina wanapata wao nao katika sadaka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hizi kanzu watagaiwa waumini wa hapa. Watagaiwa waumini wa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na wao sikukuu kwao imewaendea vizuri. Na hizi kanzu atakayesimamia idara ya ugawaji wa kanzu ni imamu mwenyewe wa hapa wa Masjidi Bi Amina, kwa sababu yeye waumini wake anawajua vizuri, kwa hiyo atalisimamia vizuri kuhakikisha kwamba waumini wanapata kanzu. Assalamu alaikum imam.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, hizi boksi zipo kwa ajili ya kuwagaia waumini wa Masjidi Bi Amina. Labda unazungumziaje kuhusiana na sadaka hii ambayo umepokea leo katika msikiti wako wa Bi Amina?
Mimi nimekubali na pia nashukuru familia ya Bi Amina na taasisi ya Al-Wadud kutuletea hichi. Isiwe mwanzo wala mwisho, watuletee na vingine zaidi vilivyokuwa vizuri zaidi.
Naam, kama mnavyoona ndugu watukufu wa Islamu, zoezi la ugawaji wa kanzu kutoka kwenye taasisi ya Al-Wadud pamoja na kushirikiana na watoto wa familia ya Bi Amina, zoezi la ugawaji wa kanzu lishakamilika. Zoezi la ugawaji wa kanzu limekamilika. Waislamu wote wa Masjidi ya Bi Amina wamepatiwa kanzu. Kama mnavyoona, zoezi limekamilika vizuri kiukamilifu katika hali iliyokuwa nzuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Sheikh?
Nashukuru sijui nyenyewe.
Naam, unalizungumziaje hili zoezi la ugawaji wa kanzu ambazo kanzu hizi imetolewa sadaka kutoka kwa familia ya Bi Amina ambao ni watoto wa Bi Amina pamoja na kutoka kwenye taasisi ya Al-Wadud ambayo inaongozwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami? Unaizungumziaje?
Si kwanza tunashukuru kwa sababu sio watu wa mara ya kwanza yeye kufika hapa, kwa sababu ni mara kwa mara anafika katika msikiti wetu huu na kutoa sadaka, na pia tunamuomba zaidi aendelee kuendeleza ya sistimu hii hii mpaka kwenye misikiti mingine, kwa sababu sio sisi tu wahitaji, kuna na wenzetu pia wanahitaji huduma kama hii.
Kwanza tunashukuru sana kwa kupata hizi kanzu, maanake wako wengine hawajavaa hata hizi kanzu. Kwa hiyo itakuwa ni fundisho moja zuri la kuvaa hizi kanzu. Kwa hivyo Mungu tunaombea wape uwezo zaidi kwa kila mwaka watukumbuke pamoja na kanzu, kesho kutwa watuletee na kofia. Nafikiria tunashukuru sana.
Mimi nalizungumzia vizuri. Kwanza kwa niaba ya wenzangu tutoe shukrani za dhati kwa Bi Amina Hajar pamoja na watoto wake, pamoja pia na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kwa kuamua kutuletea hii sadaka ya kanzu. Mimi naamini misikiti ipo mingi sana Zanzibar, lakini waliuchagua Masjidi Bi Amina Hajar kuleta hizo kanzu, na watu wengi alhamdulillah wamepata kanzu, na inshallah zimebakishwa hapa ambapo watu wengine wataweza kupata ambao wanswali katika msikiti huu wa Bi Amina Hajar. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na sisi tuwakifurahia, na inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kheri inshallah.
Una kipi cha kuambia vijana wenzako wasioswali mpaka leo hii zoezi hili la ugawaji wa kanzu limewapita?
Mwenyezi Mungu ajalie na wao awape hekima na nuru ili wajue kama kuna Allah na anataka kujaliwa kusaliwa.
Bwana, sisi tunashukuru kwanza, maana toka umejengwa huu msikiti haijawahi kutokea zoezi kama hili. Pamoja na kuwa zinakuja sadaka, lakini hili halijawahi kufanyika. Kwa hiyo tunaomba kwamba hili zoezi pia lisiishie hapa, liendelee hapa na sehemu nyingine zaidi. Sisi watu wetu wengine hapa walikuwa hata uwezo wa kununua kanzu pengine hawana, lakini hivi sasa Idul Fitri nadhani tutazidi kufurahi zaidi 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 ya hapa. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kweli, cha kuwalipa hatuna, Mungu ndo atakaye walipa.
Hichi kilikuwa ni kipindi cha Maskani ya Waja Wema ambacho kimefanyika ndani ya Masjidi ya Bi Amina iliyopo Unguja Kusini. Hizi zote mlizoziona hapa mbele zilizofanyika ni sadaka ambazo zimetolewa na taasisi ya Al-Wadud wakishirikiana na familia ya Bi Amina kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Waislamu wa mjini Unguja Kusini na wao wanapata furaha katika ibada ambazo wanamwabudu Allah, hususan pia katika sikukuu ya Idi. Kwa hiyo hizi sadaka zote zilizotolewa zimetolewa na taasisi ya Al-Wadud pamoja na familia ya Bi Amina. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani za dhati kwa kupitia familia ya Bi Amina pamoja na kiongozi Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami pamoja na wapenda kheri wote washirikiane kwa pamoja kuhakikisha kheri hizi zinadumu, zinaendelea na kuendelea, ili kesho inshallah, kesho kwa Allah waweze kulipwa malipo makubwa. Wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.